Karibu sasa nikujuze haya ambayo yamepewa nafasi katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma, ikiwa hii leo ni Jumatano nzuri ya Juni 22 mwaka 2022, na moja kwa moja hapa nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii laandika kikokotoo mafao bado kala moto, mkurugenzi jiji Arusha kortini tena, kesi ya tatu serikali mabalozi wa teta kinachoendelea Loliondo. Miongoni mwa habari hizi ambazo ukipotea nakala basi gazeti la Nipashe utasoma kwa kina kabisa. Gazeti la Habari Leo lenyewe laandika dunia yaelezwa ukweli Loliondo na Ngorongoro, bima ya majengo ya biashara masoko kuwa lazima. Samia aruhusu ajira 3,000 polisi. Wakuu Jumuiya ya Afrika Mashariki wakubaliana kutuma jeshi DRC. Mganga wenzake kizimbani kifo cha mtoto. Wabunge serikali iwekeze zaidi bandari da. Wizara yajipanga fursa za tehama kimataifa. Miongoni pia mwa habari hizi zipo hapa katika kurasa mbalimbali gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari picha hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan akijiandaa kuongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho Ikulu Chamwino jijini Dodoma hapo jana. Habari hizi pia kwa kina jipatie nakala gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe laandika serikali yajibu hoja tano kuhusu Loliondo, yazitaka balozi taasisi za kimataifa ziamini taarifa inazotoa kwa suala hilo. Maelfu wakimbia makazi EAC kutuma vikosi DR Congo. Haya, hatima maombi ya kina Mdee leo. Mwananchi kwa kina jipatie nakala yako. Gazeti la Uhuru laandika wanadiplomasia waelezwa kinachoendelea Loliondo, ni katika kikao chao na serikali, kila kitu chawekwa hadharani. Serikali yafafanua jinsi inavyozingatia misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Mzizi wakatwa ukomo mafao kwa wastaafu. Trafiki ya nasa magari 137 ya wanafunzi yasiyostahili. Dr. Pima wenzake kizimbani Arusha. Habari hizi pia zipo hapa katika kurasa mbalimbali gazeti hili la Uhuru. Sasa ni gazeti la Zanzibar Leo lenyewe laandika mawaziri wafafanua hatua za mageuzi, mji wa Zanzibar kung'arishwa, mahakama ya rufaa yamaliza vikao vyake Zanzibar, kesi ya raia wa kigeni wanaodaiwa kutakatisha fedha kuanza leo, RC awatahadharisha masheha kuingilia kesi za udhalilishaji. Habari hizi pia zipo hapa katika kurasa mbalimbali gazeti hili la Zanzibar Leo na nyingine kemkem. Sasa ni gazeti la The Guardian lenyewe laandika kuhusiana na waziri awaeleza wanadiplomasia kuhusiana na swala zima la Loliondo. Habari nyingine kuhusiana na mwenyekiti wa TPSF achaguliwa. Achaguliwa wapi tena? Gazeti hili la The Guardian, habari hii pia kwa kina kabisa mtazamaji. Lakini kuna habari inayohusiana na mifumo ya malipo ya NMB sasa yasababisha hizi ama yaingiza mapato ya 8.6 trilioni. Haya, kwa kina pia habari hii na nyingine kemkem jipatie nakala gazeti hili la The Guardian. Gazeti la The Citizen lenyewe laandika namna gani jeshi litakavyofanya kazi kule DRC. Habari ipo hapa, lakini habari nyingine kuhusiana na ile taarifa waliopewa na wanadiplomasia hawa kuhusiana na swala zima ama kinachoendelea kule Loliondo. Habari pia haijaachwa hapa katika gazeti hili la The Citizen mtazamaji. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na mapinduzi ya chai. Haya, kwa namna gani basi mapinduzi hayo yanakuja? Gazeti hili la The Citizen na habari hii na nyingine kemkem kama inavyoonekana hapa. Gazeti la Daily News lenyewe laandika hakuna ukiukwaji wa haki za binadamu. Wapi huko? Gazeti hili la Daily News na habari pia kwa kina kabisa. Lakini Tanzania sasa inataka kuwa kituo cha tehama. Haya, kwa namna gani? Jipatie na gazeti la Daily News. Lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa yajidhatiti kupeleka jeshi kule DR Congo. Wadau wa elimu watakiwa kuendelea kuunga mkono sekta hiyo ya elimu ili basi kukuza sekta hii hapa nchini. Haya, habari pia iko hapa. Lakini hawa TCU pamoja na shule ya sheria Hawa nao wasaini hapa kuna fedha naziona hapa shilingi 10.6 bilioni. Haya, kwa lengo gani basi habari hizi kwa kina jipatie nakala gazeti la Daily News. Sasa ni upande wa habari za michezo na burudani ambapo habari hizi zinapatikana katika kurasa za nyuma za magazeti haya, lakini Mwana Sport magazeti mahususi kabisa kwa uandishi wa habari hizi za michezo na burudani, na ndilo nitakaloanza nalo hapa. Lenyewe laandika vigogo Simba wavamia Ghana kuibuka na mashine mbili, mmoja akacha timu ya taifa. Yanga ya furahia ratiba CAF, dili la Msuva balaa Yanga, waweka mamilioni mezani, Nabi ya Pania acheze na Mayele. KMC na hesabu za vidole, Bugatti la Ronaldo lapata ajali. Kurasa nyuma gazeti la Mwanasport laandika panga pangua Tuchel kuifumua upya Chelsea. Haya, Mwanasport. Nipashe michezo na burudani ukurasa wake nyuma huu laandika Simba komalia Yanga kwa Morrison ya waita mezani, huku ikieleza kocha mkuu ataamua. Yanga na mkakati mzito CAF. Nina imani Silva atabaki City. Haya, nani ametoa maneno hayo? Jipatie nakala gazeti la Nipashe. Katika kurasa za nyuma kuna habari za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani andika Yanga kupigiwa salute, mchuano mkali Mayele na Mpole Simba ya mwaga wawa, Eto akiri kukwepa kulipa kodi, Menina au hasa wasanii wa kike. Haya, Habari Leo michezo na burudani. Mwananchi michezo na burudani andika banga la Mayele hadi 2024, mwanamke wa shoka ang'atuka Chelsea, wawa star watatu kung'olewa Simba. Haya, Mwananchi michezo na burudani. Uhuru michezo na burudani andika polisi yaiweka mtegoni Yanga, Klopp, Lela Saba, Muchacho jukwaa moja, Diamond Jubilee. Habari ya burudani hiyo. Timu 9 za koleza moto wa kushuka daraja ligi kuu. Shehata mtolea uvivu Mo Salah, kambi riadha ya pamba moto. Michezo na burudani, gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Gazeti la Zanzibar Leo michezo na burudani laandika Yanga polisi vitani leo, waziri tabia azimwagia sifa KMKM na Kipanga, miji 11 kuandaa kombe la dunia 2026, Gor Ingwe za kabidhiwa mamilioni ya Kenyatta, wawa naye aondoka Simba. Habari za michezo burudani kurasa za nyuma gazeti la Zanzibar Leo. Mtazamaji, kufikia hapo mimi nimekamilisha basi kukujuza yale ambayo utakwenda basi kuyasoma katika kurasa mbalimbali za magazeti ya siku hii ya leo.